Okay, kwanza sanaa yoyote haiwagi straight hivi kila mtu akaipenda. Kuna nyimbo inatoka kwa wasanii wa muziki au wanasema mbaya, wengine wanasema nzuri, na tuzo inachukua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sanaa ipo open kupokea critics, kupokea wanasemaje kwa Kiswahili? Critics ni nini?
Oh, mashambulizi.
Masahisho.
Oh, masahisho.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo nilichokifanya siku ile kwa upande wangu labda nilikuwa naona kizuri kimekaa proper kwa sababu ilikuwa siku ya Yanga.
Okay.
Na ukiwa Yanga ukiwasema ndugu zetu wa upande wa pili ndio inapendeza.
Oh, watani jadi, yes.
Ehe. Kwa hiyo nao kumbe waliangalia ile.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa siku tu ya Yanga, ilikuwa siku ya wote hadi wengine.
Okay.
Kwa hiyo wakachukulia negative kwa upande wao. Kwa hiyo nawaelewa na wote niliwakosea niwaumiza na waomba msamaha, lakini nashukuru Mungu sanaa ilifika. Nimepokea negative comments na positives, ila sanaa yangu ilifika.
Ilifika na ukaonekana.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda sawa, sisi bado wadogo, mtu support, tunakuwa tunasapotiana kama hivi, tunaomba misamaha, inapendeza.
Mnakuwa.
Information, yani taarifa ndo comedy. Kwa hiyo taarifa kuhusu ndoa, kuhusu elimu, kuhusu mambo ya nje, kuhusu mpira, kuhusu habari, wanahabari. Kwa hiyo taarifa zozote unazozifahamu kuhusu hivyo vitu ndo comedy itaanzia humo. Wanahabari wanazinguaga kitu fulani, sijui mpira kitu fulani, humo ndo unapata content na ndo zinagusa wengi kwa sababu ni maisha ya kila siku.
Mm.
Kwanza Mungu anaendelea kufungua milango. Unajua unaweza ukakaza sana, kama milango haifunguliwi inakuwa kidogo ni ngumu.
We, balaa.
Kweli. Lakini pili, team. Mimi ni mmoja lakini nyuma nina watu wengi.
Ah, okay.
Kuna manager, strategist, PA, sijui nani, wengi. Kwa hao wote wananirahisishia mimi kazi ili tutoe kitu kizuri zaidi.
Mm. Mm.
Lakini tatu, mashabiki wanapokea. Nashukuru Mungu, na nikizingua wananiambia. Kwa hiyo ule utayari wao wa kupokea vitu vyangu unanisaidia sana.